Shabax. Nono. Queen. Kwa nini inakuwa hivi? Mbona taratibu za kazi haziendi kama vile tulivyokusudia? Watu hawateseki eh? Lakini kuna kitu Shabax, kuna kitu nimekigundua ambacho kinaendelea. Nono, Queen, hivi vitu ni tofauti na maadili ya kazi zetu. Sasa basi, nataka kama kiapo mlichokula na utendaji wa kazi iende hivyo hivyo. Kuna watu wanakiuka, kuna watu wanakiuka. Sasa najua kinachoendelea vyote, najua maana jicho langu akili. Sasa basi, nataka mfanye kazi kama kazi inavyotakiwa, asije mtu mwingine akaenda tofauti na maadili yetu. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka. Na endapo mtu akikiuka, basi yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kwenda.
Kwani yani kila siku nakwambia, na hii ni mara ya mwisho nakwambia. Nimeshakwambia nampenda Kibatari, kijiji kizima hiki nimezunguka, nimemwona yeye peke yake. Ndio maana nimekuja kuomba ushauri kwako, nifanyaje?
No. Kabisa unajua ni kazi gani iliyotuleta hapa na utajiingizaje kwenye mahusiano na mtu wa kawaida?
Naomba tu tunampunguzia adhabu ambazo tunampa.
Unajua wazi ukijiingiza kwenye mahusiano na mtu wa kawaida, adhabu gani itakayotokea, na ukiendelea na hii tabia yako nitaenda kukushtaki kwa wakuu wetu.
Mimi haiwezekani, lazima nimpunguzie adhabu ambazo nampa. Lazima, lazima. Na nimeshasema nampenda Kibatari peke yake, hakuna mwingine. Wewe ushazunguka kijiji kizima ukakutana na handsome kama yule.
Uelewa wako ni mdogo. Kama unataka kuendelea, endelea, na unajua kabisa hautaishi hapa duniani. Malipo yako na adhabu yako itakuwa ni kifo. Endelea.
Baba nyumba.
Unasemaje?
Njoo. Umeacha hujaacha?
Ushanitesa sana wewe. Chooni ushanitokea. Mimi nakuangalia tu. Mara kibao unanitisha tisha. Sasa nakwambia hivi, mimi uniwezi. Hii ni nyumba yangu na mimi sihami, nihame mimi mkose kwa manyinyi.
Nitakuonyesha.
Wewe unaonyesha mimi? Unaonyesha mimi? Mimi sionyeshi kama wewe mtoto mdogo wewe. Sasa nakwambiaje? Mizimu ya babu yangu nitaitoa kwa sababu yako wewe. Wewe vipi wewe mtoto mdogo unanuka maziwa wewe? Unitishe kilo na usiniite tena. Usiniite. Sasa sikuogopi. Fanya unavyojua bwana. Nyumba yangu siwezi kuhama mimi.
Kanasumbua juu ya nini yako katoto Shaba?
Ana nguvu nyingi kuliko sisi.
Mtoto mdogo nguvu atoe wapi Shaba?
We Cuba. Mtoto ananisumbua mimi napata shida. Naomba msaada wako.
Huyo mtoto ana umri gani kwanza?
Miaka 5 6.
Sasa miaka 5 6 Shaba ndio akusumbue wewe?
Cuba, mtoto anatisha, anatisha. Anatisha vibaya.
Unatambua kabisa katika shughuli zangu hizi za kichawi sijawahi kushindwa hata siku moja.
Mimi najua vizuri.
Sasa wapi unakwama? Na wewe nisha kuongezea nguvu.
Mimi najua vizuri, najua Mcuba nakusaidia.
Sasa kwa nini leo mtoto atusumbue?
Sasa nakusikiza wewe. Nisaidie bwana.
Sasa sikiliza. Kwa hapa sasa hivi sina cha kukusaidia. Lakini leo usiku takuja hapo mishale mibovu.
Ndio vizuri sasa. Tumalize kabisa.
Uone na nione hiyo jeuri anaitolea wapi huyo mtoto. Na kama kuna mtu yoyote anayempa hizo nguvu, yeye na huyo mtoto tunamaliza leo.
Tunamaliza.
Umenielewa?
Haina shida, haina shida baba.
Sijawahi kushindwaga katika shughuli zangu.
Mimi nakuelewa vizuri tu.
Basi
Waita hapa ili niwaambie hili swala kuhusu pale nyumbani, maana naona mambo yanaenda tofauti kabisa. Sasa basi, hii kazi nyinyi ndio mnaoijua, nataka kujua nini kinaendelea mpaka sasa.
Unayosema yana ukweli ndani yake, na anaoleteleza haya yote ni Nono. Nono kuna kijana kampenda.
Ndiyo, sikatai. Nimempenda yule kijana, tunaishi naye pale nyumbani. Na pia naomba tupunguzie adhabu ambazo huwa unatoa hata wewe.
Hapana, haiwezekani. Unachanganya vipi uchawi na mapenzi? Hiyo haiwezekani. Sasa naomba adhabu ziendelee kwa yule kijana, na sitaki jirudie tena hii.
Kwangu mimi itakuwa ni vigumu sana. Hata mkienda kushtaki kwa wakuu, mimi nitazidi kumpenda yule kijana na sitoweza kumpa adhabu ngumu.
Na hili swala lazima lifike kwa mkuu, na utakiona cha moto.
Siogopi hata ukienda kufikishia.
Kwa nini mnafanya upumbavu kama huu eh? Kwa nini mnakuwa hivyo? Mnatumwa kazi sio mapenzi. Mambo gani sasa mnayofanya? Si aibu? Aibu, binadamu wanatushindwa sisi eh? Ana uwezo gani watoto wadogo kama wale wana uwezo gani? Sasa wanasumbua sasa. Tunavunja miko. Sasa leo itakuwa ni adhabu kwa yule aliyofanya makosa. Nadhani mnajitambua mmoja wapo. Na ndio itakuwa fundisho. Nadhani sasa hii ndio itakuwa fundisho. Huyu tena sipo naye. Inamaanisha nishampoteza. Sasa natakiwa tufanye kazi. Ile nyumba uione moto tena vibaya mno. Haya, kauzulieni mazishi yake sasa. Alafu mkirudi tutafanya kazi.
Wadutumina madege uchawi wao mamba, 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 wadutumina madege uchawi wao mamba. Hey! Sasa naomba mnisikilize na mnifahamu. Naona tuna muda mrefu hatujala nyama ya mtu, hatujapata msosi, hatujapata chakula chetu. Tunafanya kazi tu, tunafanya kazi tu bila kula nyama. Sasa kupitia kikao hiki cha leo, hakuna swala lingine lolote. Nataka nyama, na nyama ya leo sio ya mtu mwingine yeyote, ni ya yule Kipunda. Na nielewa? Ile nyama ndio nahitaji leo ya Kipunda. Na hiyo nyama leo Shaba taniachia mwenyewe ndo nitachinja.
Sasa.
Mtoto natamani nyama kula mimi mwenyewe. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo wewe na wewe mtaenda kumchukua Kipunda mumlete hapa haraka. Nachinja mwenyewe leo. Sawa eh? Nafikiri mmenielewa. Sawa sawa. Haraka. Mwana Kalumila.
Kalumila.
Mwana Kalumila.
Kalumila.
Kalumila mng'anda. Mwana Kalumila.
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 Sasa twende tukamwokoe mdogo wako Kipunda.
Kweli atarudi?